Naitwa Engineer Samuel Hayuma Khaday, mbunge wa jimbo la HANANG. Niseme tunaendelea kuwashukuru wadau wetu wote. Kwanza Mheshimiwa Rais na serikali yake yote, kwani kazi yao ya kutusaidia mpaka sasa inaenda vizuri, miundombinu inaendelea kufunguliwa, lakini zoezi lile la uokoaji naamini lilienda vizuri na kuwasaidia wahanga. Kazi hiyo inaenda vizuri sana. Tumekuwa tukipokea wadau mbalimbali wakitusaidia kwenye maeneo mawili. La kwanza ni hii misaada ya kibinadamu kwa maana ya chakula, mavazi na vitu kama hivyo, lakini wengine pia wamekuwa wakitusaidia katika kuwawezesha wale wahanga ili waweze kurejea katika hali yao, kwa maana ya ikiwezekana baadaye sasa tuweze kupata makazi, kwa sababu wengi wamepoteza makazi yao. Kazi hiyo inaenda vizuri. Mimi niseme tunawashukuru sana wadau wetu wote. Lakini kikubwa ni kwamba mpaka sasa tumeendelea kuwa wamoja, serikali yote bado iko hapa na kazi ya kuisaidia wilaya iweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida inaenda vizuri.
Tunazungumza sana waathirika, lakini hatuzungumzi sana ni mali walizopoteza, kwa mfano mifugo. Wewe ungeshauri nini kuhusu mifugo? Kwa sababu tunajua wilaya HANANG ni kati ya wilaya zinazofuga. Ili nini unashauri wizara?
Ni moja, unajua tunaposema waathirika wako wa aina tofauti. Moja ni wale ambao tuna watu ambao wamekufa, kuna watu ambao wamefiwa na ndugu zao, kuna watu ambao wamepoteza mali. Mali ni mifugo. Kuna watu ambao mashamba yao yameathirika, nayo ni mali. Lakini tunao wafanyabiashara, kwa sababu eneo lote la soko pale limepigwa na mali zote zilizokuwa kwenye soko imepotea. Na tunao wafanyabiashara wa aina tofauti tofauti pale. Tunao wafanyabiashara wadogo, wale ambao wakiuza ndizi, akiuza embe, akiuza nini, ndio nyumbani wanakula. Hao wameathirika. Lakini tuna wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya biashara, wana leseni zao na nini. Utakuta kwamba mtu ameweka duka lake ndio amefanya shopping tu, mali yote imeenda. Lakini kuna wengine ambao wana stock zao za mazao walikuwa wameweka kwa maana ya kusubiri ili angalau muda fulani ufike wakati wa kilimo waweze kusaidika, waweze kutumia ile hifadhi yao, waweze kulima. Hao nao wameathirika. Lakini kuna wafanyabiashara ambao wamepoteza karibu kila kitu. Na kwenye hili tumeiomba serikali kwa maana ya kwamba wale ambao wana mikopo, kuna mikopo rasmi ile ambayo inapita kwenye njia ya benki. Tumeiomba serikali ihakikishe kwamba kwa sababu mikopo yote inakuwa na bima, basi zile bima ziweze kutumika kama nafuu kwa wafanyabiashara ambao walikuwa na mikopo. Lakini kuna wafanyabiashara ambao wao walikuwa hawana mikopo, ilikuwa ni mali zao. Sasa waone namna ambavyo wao wanaweza kupata nafuu. Lakini tuna wale ambao ni wadogo wanakopa kwenye, tuna mikopo mingine huko tunaita ile kausha damu, sijui mikopo umiza na nini. Na pia tumeiomba serikali kwenye eneo hili liangalie kwa karibu, kwa sababu kwa sasa hivi watu wana msiba mmoja wa kupoteza ndugu, wamepoteza kila kitu walichonacho mikononi, lakini makazi pia hawana. Alafu kuna mtu anadai naye apate rejesho. Sasa huyu mtu unampa msiba juu ya msiba. Na ndio tumeiomba serikali eneo hili iliangalia kwa kina kuhakikisha watu hawa kwa sasa wanapata angalau kalikizo, na hawa watu ambao wamewakopesha waliwakopesha watu wenye uwezo wa kuwasaidia na wao wapate, ili wao wananchi wanapopata, na yeye aliyekopesha ile riba yake naye inamjenga. Sasa hii ni janga imepiga wote, na yeye aone kwamba ni sehemu ya janga, kwamba sio kwamba yeye kila wakati anafikiria kukamua, kwa sababu ng'ombe umkamae lazima umpe chakula. Hao sasa hivi wako kwenye majanga, waangalie kwamba sasa ni wakati ambao hawa ambao walikuwa wanawapa faida wako kwenye majanga, na wao waone namna ya kuwasaidia wawe sehemu ya janga, na wao wasiwe sasa sehemu ya kero kwa wananchi.